Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio tunaanza shamrashamra. Jina la Bwana libarikiwe. Niombe wazee wa kanisa tuandae viti pamoja na meza, lakini pia na chombo cha zawadi kiwepo. Wazee wa kanisa, wakati huo vikundi na kwaya mbalimbali mnaendelea kuandikisha kwa mwinjilisti Nasibu Mkosa. Tukitumia dakika 5 ni nyingi mno.
Naomba nikuvalishe. Wewe si unawasilisha? Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe wazee wa kanisa, kuna sadaka ambazo zimetolewa itakiwa zinadishwe. Karibuni kwa nafasi hiyo, tubadili vitu kwa fedha. Dalali karibu. Dalali, dalali. Nileteni. Endelea.
Haya, peleka.
1000. Mayai mawili shilingi 1000 mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu top.
Kuna mayai mengine hapo yako matatu.
Kuna mayai matatu
1500.
1500, shilingi 5000 kwa mhubiri wa leo,
Mara ya kwanza, mara ya pili.
shilingi 5000 kwa mhubiri, hakuna ubishi. Makofi mengi mengi kwake. Karanga, karanga shilingi 1000, 2000, 2500, 3000, 5000 kwa mkuu wa jimbo zime 5500, 5500 kwa mkuu wa jimbo. Nani wa kuongezea? 5500 top. Karibuni vingine wazee wa kanisa.
Kuna mayai mengine. Huwe mnasikiliza, kuna mayai hapo yako manne.
Tuanze na mayai manne afya shilingi 2000,
2000. 5000 kwa mhubiri.
5000, 5000 kwa mhubiri. Top. Maharagwe shilingi 2000, 3000, 3500, shilingi 1500 mara ya kwanza, 4000, 4500, 4500, 5500 kwa mama Christian, 5500 mara ya kwanza, ya pili, ya tatu apewe.
Mapapai nauza yote kwa pamoja 2000. Kuna watu wanne.
Twendeni pole pole. Aha, wamegongana.
3000.
Shilingi 3000,
Chukua 3000 pale, chukua 3000 hapo. Kwa mhubiri.
shilingi 3000 mapapai. Wakuongezea anaruhusiwa.
3000 hapa na pale, chukua 3000.
Shilingi 6000 kwa mhubiri.
Hajatimia, wanaoongeza.
Hajatimia.
Hajatimia.
Shilingi ngapi hiyo?
Iko 4000.
4000.
Ipo 4000.
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo.
Karibu kingine. Tumemaliza?
Zimepatikana za majengo 227,000.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mchango kwa ajili ya majengo umepatikana shilingi 227,000. Makofi kwa ajili ya Bwana.
Mbarikiwe sana nyote, lakini pia karibuni tena kwa ajili ya kuchangia. Niombe mchungaji Christian Kisakanike pamoja na mchungaji Frida msogee kwenye viti vyetu hapo. MC walete. Makofi mengi mengi kwa ajili ya mchungaji. Hayatoshi, hayatoshi. Tumekuja kwa hili.
Hapa viti vitatakiwa viwili tu.
Sijaelewa walioleta vinne. Sijaelewa walioleta vinne.
Sasa Pawe na viti viwili.
Umeshaambiwa toa wewe.
Wazee wa kanisa, nitolee viti viwili vya pembeni. Viti viwili vitolewe. Bwana Yesu asifiwe. Niombe kwa uaminifu kabisa tutumie dakika 10 tutakuwa tumeshamaliza kabisa. Ukishatajwa basi wewe chukua nafasi mapema sana. Taarifa zako zimeshatunzwa tayari. Wa kwanza kabisa itakuwa ni ofisi ya usharika, lakini pia baada ya ofisi ya usharika pamoja na mitaa itafuata ofisi ya jimbo. Baada ya ofisi ya jimbo basi itafuata kamati ya maandalizi. Wakati huo mwandishi anaendelea kuratibisha vikundi vingine. Karibu kwa wimbo kwa ajili yao wanaokuja kutoa zawadi. Waliotajwa basi ofisi ya usharika, maana yake watumishi,
Sioni haya kusema kwamba ni wewe.
watumishi, watumishi, watumishi wote.
Acha mataifa wote wajue kwamba yeye.
Makofi kwa ajili yao.
Sioni haya kusema kwamba ni wewe.
Kibox kimefungwa.
Acha mataifa wote wajue kwamba yeye.
Nini?
Mungu ninayemwamini ni Mungu wa ajabu.
Hiyo ni ofisi ya ushirika pamoja na watumishi.
Mungu ninayemwamini ni Mungu wa ajabu. Anayofanya kwangu ni mambo ya ajabu. Oh, sioni haya kusema kwamba ni wewe. Acha mataifa wote wajue kwamba yeye. Baba, sioni haya kusema kwamba ni wewe. Acha mataifa wote wajue kwamba
Baada ya ofisi ya usharika pamoja na mitaa, basi inafuata ofisi ya jimbo. Karibu mtunza hazina wa jimbo.
Karibuni.
Wanajimbo, wanajimbo, wanajimbo.
Watunza hazina, karibu tushirikiane kuwasilisha bahasha yetu.
Unaendelea? Naam. Umeandika? Sipoandika hatusomi.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usharika mmetutendea haki. Tunatamani tujue ninyi mmewekaje huko kwenye bahasha yenu. Mmekuja kimya kimya mno. Baba mchungaji, sema kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeweka shilingi 250,000.
Asante. Mchungaji Sakaniki pamoja na mwenzi ambaye bahati nzuri na yeye ni mchungaji. Bahasha hii ni kutoka ofisi ya jimbo ambayo kwa kawaida huwa tunafanya kwa pamoja kutoka sharika za jimbo. Tulianza na wewe wakati unabarikiwa kule Njombe, lakini na sasa tu bado tunaendelea na wewe humu ndani. Tumekuwekea kiasi cha shilingi 200,000 kutoka ofisi pamoja na sharika zake za jimbo. Tunakutakia maisha mema ya utumishi. Karibu kwa mtu binafsi. Karibuni tuweke na kushika mikono. Asante, karibu studio.
Hiyo ni ofisi ya jimbo pamoja na sharika zake. Makofi mengi mengi kwa ajili yao. Karatasi. Niombe karatasi.
Na vipi jamaa aunganishe sasa hivi.
Aha.
Yeah.
Sawa.
Ndugu yetu kutoka kule Ujerumani, ndugu yetu kutoka kule Ujerumani naye ameandaa zawadi mbili kwa watu wawili. Kwa hiyo nimkaribishe aseme. Please, you are invited to say about your presence to your friends.
I have only a special gift from my wife to beloved wife from Christian.
Kwa hiyo anasema kwamba ana zawadi ndogo kutoka kwa mke wake mpendwa kwa ajili yake.
And Christian, I think you have already received my gift, one laptop and one smartphone.
Alafu upande wa mchungaji anayeaga siku ya leo alishakabidhiwa tayari laptop pamoja na simu kubwa. Kwa hiyo alishakabidhiwa. Asante sana. Asante. Lakini mimi pia natoa bahasha. Asante sana.
Naungana nao. Naungana nao bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Christian Kisakanike. Ninakumbuka mwaka 2012. Sikumbuki kama ulikuwa form 3 ama form 2, form 4. Mwaka ule nikiwepo hapa, nilimwandaa kijana huyu nikamwambia, ninakuona unaweza kutumikia kazi ya Mungu. Nikamtuma kwenda Njombe akafuate vyeti vya UKWATA. Na sasa mwaka ule mchungaji anapiga kelele, tulikuwa pamoja. Nikasema inafaa kijana huyu aende darasani. Namshukuru Mungu, jimbo letu lilikuwa sikivu ni elewa, likamtuma kwenda darasani. Ameingia darasani, tuliagizana usome kwa bidii, amesoma kwa bidii. Jumapili akibarikiwa, pamoja na shida ya afya yangu, nilisema ni lazima nifike Njombe nikaungane naye kumtia moyo. Nikaambiwa tarehe 28 ndiyo ya kumtuma rasmi. Najua usharika umeona sababu ya kumtuma rasmi akatumike. Akiwa huko njiani, basi niliona vizuri nichukue kitu kidogo hiki ambacho ninaamini ya kwamba kitakuwa msaada wa nguvu ya kutembea aendako. Na bado tukutakie maisha mema na mwenzi wako na utumishi mwema. Asante sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wengine hata kucheza tu hamna, kupiga makofi hamna. Umekuja kushangaa. Shuhudia yote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba basi nisome vikundi kama ifuatavyo. Kuna kikundi cha Mtwango Emmanuel, kuna kwaya ya vijana Mtwango, kuna kwaya ya vijana Lyamluki, kuna kwaya ya Fellowship Mtwango, lakini pia kuna kamati ya maandalizi, kuna Mama Happy Charles, kuna Efeso Mligo, kuna familia ya mchungaji. Baada ya hapo watu binafsi tutakuwa tumemaliza. Basi niombe.
Mimi unganisha hapo kwenye familia ya mchungaji.
Ndio hii hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Tunayo kila sababu ya kushukuru.
Naomba mwenzangu utaandaa mazingira kule kwa ajili ya chakula.
Tumeona tuongee mawili tu kwa mchungaji Christian.
Halafu kupanga wapi, nani watakuwa wapi, wageni waalikwa kwenye nyumba ya mchungaji, lakini wageni tulifikiri wao kwenye mti kivuli pale.
Tunayo furaha kubwa kubwa, hata kama tunayo furaha pia tuna huzuni. Mchungaji, upendo ambao ulionyesha kwenye kwaya fellowship, naomba huko unakoenda katende nao hivyo hivyo.
Yes, baada ya shughuli kuisha nitakuita ama watakuita.
Hekima zako tunazikumbuka na busara zako. Hukuacha kutuonya hata pale tumeenda tofauti. Hukuacha kutuelekeza kwa habari ya mbinguni. Hatuwezi kusema kingine zaidi ya kusema asante, na wala hatuna kitu cha kukupa kuzidi upendo ambao wewe ulionyesha kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Mama Christabel, tunakushukuru kwa kumpa muda na kumpa nafasi kwa ajili ya kuja kwetu kwenye kwaya fellowship. Hata kama tutamhitaji akiwa na nafasi, basi usiache kumruhusu. Jina la Bwana libarikiwe.
Tunaendelea na kutoa zawadi. Naam, ndio. Familia tayari? Tayari? Njoo sema neno. Njoo. Karibu kwa neno.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yame hayawi hayawi yame. Amina. Wachungaji, kwa heshima yenu mbarikiwe na Bwana.
Umeshaunganisha? Okay.
Na ninaomba muendelee kumuombea, muendelee kumjenga. Amina.
Amina.
Nigeuke kwa watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kama alivyoongea Ameongea mchungaji kusema sijui uliwazawazeje na ni wakati gani. Alikuwa kidato cha 6 Tabora, akaniambia mama, kila nikikaa darasani naona ndoto yangu ni kusomea uchungaji. Nikajua anatania, nikamwambia nilikuwa nalipa ada, mambo mengine sitaingilia. Lakini alivyorudi akasema mama wao, lakini nataka niende kwa mchungaji. Kufanya nini? Akanipe mwongozo wa kuandika barua. Mwanangu, ulikuwa unaongea linatoka moyoni? Akasema ndio. Linatoka moyoni ndio. Nikasema twende. Tulivyokuja kwa mchungaji, ni kweli mchungaji kama alivyoongea. Akasema hivi, kijana, hiyo kazi ni ya kujitolea na mshahara. Lakini mtoto akasema niko tayari kwa lolote lile. Amina. Kwa hiyo sababu uliweka nadhiri mbele za Mungu, ninaomba ufanye kazi kwa imani yako, hukulazimishwa, hukushawishiwa na mtu. Kama ulivyovumilia miaka yote ile huko, mama, mbona majibu hayatoki? Nikasema mwanangu, vumilia, ipo siku Mungu atafungua milango. Lakini kufumba na kufumbua pasipo kutegemea, na ulitaka kuchechemea kusema mbona wenzangu tuliomaliza form 6 wanamaliza chuo. Nikasema usiwaze hilo, Mungu bado anakupigania. Kwa hiyo ninaomba ukaishi vizuri unakoenda, ukatumike kwa watu wote, awe mdogo mkubwa, ona wote wamekuzidi. Amen. Ishi vizuri na watu ili ujue tabia zao. Bwana Yesu asifiwe. Sina zaidi la kuongea, ila niwatakie safari njema na utumishi mwema. Asante.
Wosia mzuri wa mama kwa ajili ya wachungaji. Makofi na vigelegele kwa ajili ya mama. Ongeza mengine mengi mengi. Bwana anaendelea kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni washukuruni kwa uaminifu wenu kwa kuokoa muda. Jipongezeni wenyewe. 1 2 3. Basi sasa iwe ni nafasi kwa ajili ya wote. Mwingine hata kwenye kikundi hayumo, lakini nataka tu yeye binafsi ili amshike mkono mchungaji Christian Kisakanike. Basi karibu DJ. Tuokoe muda. Karibuni kwa kuokoa muda. Makofi kwa ajili yao. Mwinjilisti Ukomola na kuona hapo karibu, nafasi ni hii. Ndio tunamalizia. Watu binafsi karibuni na zawadi zenu. Hata kumpa mkono wa hongera na pongezi.
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye vitisho, lenye nyoka za
Hamna. Lete wimbo mzuri, wote wasimame dakika moja tu. DJ, simameni wote. Yenana wikala. DJ, tunakusubiri. Kishindo. Kama kawaida.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. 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 Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Wakati huo unatoka unaenda kukaa kwenye nafasi yako. Ni kanisa.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Vigelegele, vigelegele.
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojaa uwezo wa Mungu. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Vigelegele, vigelegele.
Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Waweza kumwita Elishadai, Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda. Waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania.
Tutashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza.
Asifiwe. Subiri kwanza. Wenye zawadi mlikuwa wengi, sasa unataka kuzungumza peke yako. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Amen. Mpaka kufika leo siku ya tarehe 28 mwezi wa 9 2025, naamini ni mkono wa Mungu ndio umenifikisha hapa. Nakumbuka mchungaji aliyehubiri leo amesema inawezekana na Mama Christian alinifahamu baada, aliniona baada ya kuzaliwa. Lakini kama neno la Mungu linavyosema kutoka Yeremia, nalikufahamu kabla hata hujazaliwa. Naamini Mungu alinifahamu mapema hata kabla sijazaliwa. Ninaomba nitoe shukrani. Mungu atabaki kushukuriwa, Mungu atabaki kuwa Mungu. Haijalishi kwamba nilipitia nyakati gani, haijalishi ninakutana na jambo gani, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Nikushukuru sana Mama Sekibiki. Mungu akubariki sana. Sina mimi kitu cha kukulipa wewe, sina. Nikushukuru wewe na marehemu baba yangu Samson Kisakanya. Shangazi, wasalimie watu kwa kupunga mkono tu. Mungu akubariki sana. Umesimama kama baba kabisa kabisa. Japo mapito ni mengi sana ninayopitia, lakini umeendelea kuwa pamoja nami. Sina neno la kusema. Nilitamani hata baba angekuwepo siku ya leo, angejua kwamba mwanangu amekuwa mchungaji. Lakini kwa sababu upo shangazi, niko na amani. Mungu akubariki sana. Nilitamani sana pia angekuwepo mchungaji Ndere ambaye ndo alianza na huu usharika. Nilimwomba, nafikiri ratiba zimeingiliana. Yule baba ndio aliyenibatiza mimi. Nitamani angekuwepo, ningemwambia baba, ulibatiza mmoja wa watumishi walioko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nitaendelea kushukuru wazazi kwa malezi. Mahali pengi huwa wanatoa ushuhuda. Mama yangu mimi nyumbani, adhabu kubwa ambayo tulikuwa tunaipata ni kutokwenda ibadani. Yaani unaweza ukaiba, utafanyaje, lakini usipoenda ibadani ni kesi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana mama, vile viboko vilifanya kazi na ndio maana niko hapa. Amen. Lakini pia watu wa Kijombe, sio kwamba ni Sekibiki tu na baba ndio walikuwa wananilea, hata wa Watu wa Kijombe, wananchi wa Kijombe mlikuwa mnanilea. Kwa mazingira ya Kijombe ndio maana niko hapa. Amen. Lakini nataka niseme tu wakati wito unaupata. Wengi sana nasikia shuhuda wakisema walikuwa wanakataa, walikuwa wanakimbia utumishi. Walio wengi ukiwasikia ambao ni watumishi wanasema walikuwa wanakimbia, walikuwa hawataki. Ila kiukweli mimi nilikuwa nataka. Yaani siwezi kukwepesha, mimi nilikuwa nataka. Siku ya kwanza kujua au kutamani kwamba kumtumikia Mungu kwa mwalimu wangu wa kipaimara Ngamilo ametoka. Kuna mzee wa kanisa hapa ni Ngamilo, nafikiri ametoka. Daudi ametoka hapa. Yeye ndio aliyeanza na mimi na mafundisho. Katika yale mafundisho kwenye somo linalohusu kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, especially sehemu ya kumjadili Martin Luther. Baada ya kufahamu maisha ya Martin Luther, ndipo siku ambapo nilipata wito wa kusoma uchungaji siku moja. Haleluya. Ukisikia historia ya Martin Luther, baada ya kukutana na aliyokutana, japo wazazi wake walitamani awe mwanasheria, alipokutana na kukutana baada ya kuepushwa na kifo, yaani yeye moyoni mwake aliamini hana cha kufanya mbele za Mungu, zaidi anataka mtumikie Mungu. Nikiwa darasa la sita, mwalimu alisema yeye alianza darasa la tano, mimi darasa la sita. Nimemsoma vizuri sana yule baba Martin Luther. Anasema hata alipoingia kwenye jumba la umonaki anafanya kazi, lakini anahisi bado hajafika kile kiwango. Hapo ndo nilipopata hamu ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana mwalimu wangu wa kipaimara, lakini pia mbali na Daudi Ngamilo, lakini pia mwinjilisti Salingo naye alinifundisha. Mume wake yuko hapa. Ninapomwambia wewe ni mimi sinia wako, anasema mimi ni mwalimu wako wa kipaimara. Ngamilo umefika, wapungie mikono. Wewe ndio uliyeanza kunifundisha. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo ilikuwa ni darasa la sita. Nimeendelea. Mtu muhimu anayefuata alikuwa ni mwinjilisti Belimon Kisukuli. Belimon Kisukuli kama yuko labda ameenda kwenye majukumu. Ninakushukuru sana baba. Ninakushukuru sana. Nafikiri nikiwa form 1 kama sikosei, aliponiita akasema umepata kipaimara, nikasema ndio. Unatakiwa kuongoza ibada. Nikasema naanzaje? Akasema utaongoza tu. Huyu ndio aliyekuwa anakuja kunifanyia liheso nyumbani. Napiga magoti kwenye kochi. Yaani liturujia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yeye anakuwa ndio msharika wangu. Nafikiri ndio alikuwa anatengeneza njia nikiwa form 1 2009. Mungu akubariki sana. Siwezi kukusahau kwa kweli. Lakini nikiwa shule, kwenye shule zote nilizosoma, sehemu ya UKWATA imekuwa sehemu muhimu sana kwenye kunilea. Ule uongozi, jinsi ya kuishi. Kuna wakati nikiwa kama kiongozi nasema, mimi najiingizaje kwenye huu uovu ili hali mimi ni kiongozi wa UKWATA? Najiingizaje kwenye huu uovu ili hali mimi natakiwa kuwa mchungaji siku moja? Nikijiingiza kwenye uovu nitadondoka hapa, sitakuwa mchungaji. Acha nikae kwenye mstari. Nimefanikiwa kwa msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchungaji Kuyaba pele valie kweli wa pele ndalie. Asante sana baba, sitakusahau. Sitakusahau. Huyu ni mchungaji ambaye amekuwepo hapa wakati na mimi nikiwa pale sekondari Kijombe, ndio aliyekuwa anatuhudumia. Kama nakumbuka baba mkuu wa jimbo teule, kwenye kukunga niliuliza swali moja tu, kusafirisha wanaoupata kwenda Easter ni jukumu la nani? Kama nakumbuka ile swali linakaa kichwani mwangu miaka yote. Nafikiri yeye amefika wakati nakaribia kumaliza. Kutoka form 1 tumepata tabu sana kwenda Easter. Nakumbuka form 1 tunatakiwa kwenda Easter, watu wamekataa kwa sababu nauli hazipo. Mimi nikasema naenda mwenyewe, ilikuwa ni mtwango.
Nilienda mwenyewe tawi la Kijombe peke yangu nikiwa form 1. Baada ya hapo nimeendelea kuwa kiongozi, lakini form 4 nafikiri uinjilisti wangu ndio ulifanya kazi vizuri zaidi. Nilipata karibia watu kama 13 hivi. Nilijisifu sana kwa ajili ya ile kazi. Mungu ashukuriwe. Sasa nimefanya kila kitu. Mchungaji ananitia nguvu sana. Ananipa support ya asilimia zote. Baba, Mungu akubariki sana. Pengine ningekata tamaa pale. Nikasema kama wachungaji ndio kazi yenu ndio hii, basi acha tu niache nisiende huko nisije nikatenda dhambi. Alituletea na mwalimu wa kutufundisha nyimbo, yani kila kitu. Kosa likafanyika katika maandalizi. Kuna wenzetu kama watatu walimuuzi mwalimu. Walimu wa kwaya mnajua, mkikereka mnakereka kweli. Yule mwalimu alizila. Yaani akazila, kaenda na kwa mchungaji akamwambia sifundishi tena, naondoka. Na kweli aliondoka, alikuwa anafundisha na mtu wangu sekondari. Mimi nimeandaa wanafunzi wenzangu. Nimepata kwanza huo mwaka ndio tumepata watu wengi. Hatujaiendaga watu wengi sana. Wamebeba na magodoro na kila kitu. Mchungaji na baraza lake. Sijui ilikuwa ni kamati ya utendaji, sijui sikumbuki vizuri, ila ilikuwa ni kamati fulani ya utendaji. Wakasema nyie kwa sababu mmefanya ujinga hamuendi Easter, rudini huko kwa shule. Mchungaji, kama nakumbuka tulikuwepo mahali hapa. Baada ya kikao mlikuja kutupa huo mrejesho. Mimi nililia. Nililia sana mbele ya wanafunzi wenzangu na mbele ya kamati. Nililia, yale machozi yalitoka moyoni. Baba, kwa nini unataka kunifanyia hivi na unataka urudi kule nilikokuwa nawafikia wachungaji walivyo? Baba alinijibu kwa hekima akasema, mwanangu, hutaki kulia, kuna ofisi. Kwa hiyo nikamwambia wenzangu tulieni. Halafu kamati zile kamati bwana, ile siku sijui hawakuwa na moyo wa huruma hata kidogo. Wakasema hamuendi, wanatoka wanaenda. Kwa hiyo mimi nilitoka nikasema jamani tulieni, nikaenda ofisini kwa mchungaji pale. Nikarudi tena kulia. Namkumbuka baba, nilikuwa na mwenyekiti alikuwa anaitwa Stanley wa Mayale. Nilikuja tena kupiga magoti, maana hapa nililia nikapiga magoti, nitamani kugalagala. Unanifanyia nini? Nimefanya uinjilisti wa kiasi hiki alafu nizuie. Kule nilipoongea na wewe ukasema haya mambo yanazungumzika. Basi baada hapo akafanya kikao kwamba wale waliofanya mistake wale watatu ndio hawaendi, ila wengine mtaenda. Huo muda ni saa 12 tunataka kuripoti Mtwango sekondari. Wakasema sasa gari lipo Lyadebwe. Nikasema wazee, tubebe haya vindoo na magodoro tuondoke. Tukaanza kutembea na lile gari sitalisahau, ni la Njogoro, ilikuwa ni haisi. Mpaka Lyadebwe ndio tulikopanda gari, tulifika Mtwango sekondari karibia saa 2 kasoro. Mimi ilikuwa amani kabisa. Baba, ulifanya kazi kubwa sana. Ulinipa, yani uliniongezea. Lakini pia kama ulichokuwa umeeleza, mimi kunipeleka nikachukue vyeti kwenye ofisi ya diocese. Kwanza nimefika pale naingia zile ofisi. Naona kwanza ni wachungaji wananipa vile vyeti. Yule baba hajaja, baba msalimie Ezekiel, ndio alikuwa katibu wa vijana. Alinieleza mambo mengi. Niliporudi swali la kwanza kwa baba, mbona wale wengine wanafanya kazi kule? Hawana kanisa, hawana sharika? Huyu baba alinijibu wamesoma. Wamesoma sana. Kabisa. Kuyala aliniambia wale wamesoma, wanakuanzia degree kwenda mbele. Wakati huo nimeambiwa kwamba wachungaji ni wale waliomaliza la saba tu, hivyo hawajaenda ndio wanaenda. Hiki kitu mbona kinanichanganya? Akasema wale wamesoma. Nikasema aha, sasa na mimi nitasoma. Natamani mtumikie Mungu kwa viwango vikubwa vya kisomi zaidi, sio vya darasa la saba. Amen. Baba, Mungu akubariki. Ndio maana Sekibiki anasema sana. Matokeo mimi nimefanya mtihani wa 2012, 2012 tulifeli wengi sana Tanzania, na mimi nikiwemo. Nilipata cheti ambacho siwezi kwenda form 5. Na mimi nataka nifike form 6 ndio niende nikasome uchungaji. Siwezi kwenda kusoma uchungaji kama niko chini ya form 6. Basi nikamwambia mama nipeleke private, akasema mwanangu, kama ada ya 20,000 ilikuwa inanishinda, hizo za laki ngapi utaweza? Huyu Sekibiki mimi nilimwambia mama, mimi nikiugua nataka niende Muhimbili, ukanigaramie milioni, unaniacha nife au unaitafuta milioni? Akasema ulo ndisaha, nitaitafuta. Nikasema basi na huku utaipata, nipeleke nikasome.
Mwanangu nenda katafute fomu. Kwa hiyo nilienda, amenisomesha kwa ada kubwa sana. Tulianza na 600,000 tukamaliza kama 900,000 hivi. Kwa Kijombe Kijombe kulipa 900,000 isikie tu kwenye redio. Alifanya hiyo kazi. Ndio maana hata leo anaanza kuniuliza, kwani zile hela nilizokuwa nazipata zinaenda kwenye ada? Mbona siku hizi haziji? Nikasema ulikuwa wakati wa Bwana. Yaani ulikuwa unafanya kwa ajili ya kumwandaa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kweli nimesoma na nilifanya bidii sana. Kama ile huruka ningekuwa nayo Kijombe Sekondari, labda ningefaulia pale pale Kijombe Sekondari. Kwa ile hali nilienda nayo Mbeya kusoma, nikafaulu kwenda form 6 wapi? Tabora Boys. Kule nimemaliza. Wanasema sawa wale wenzangu, twende tukaombe maombi ya vyuo vikuu. Nikamwambia hapana, mimi nipo kwenye chuo cha Mungu. Kuna utaratibu lazima niufuate. Kwa hiyo nilirudi Kijombe, baba alikuwa ameshaondoka. Nilisikitika kidogo. Mbona yule ameondoka? Lakini mambo yaliendelea vizuri. Nilimkuta Amos. Amos naye alinipa moyo sana. Wenzangu wanaomba maombi ya vyuo vikuu, wananiambia wewe umeshaomba? Nikasema bado, mimi nipo kwenye chuo cha Mungu, kuna utaratibu wake. Niliposema mama naenda kusoma uchungaji kama alivyoeleza hivyo hivyo, ila nilipata upinzani mkubwa sana. Kama kuna watu walinisupport ni wachache sana. Nafikiri hata ndugu zangu wengine walinifuata wakasema, we unataka kuwa maskini? Umesoma mpaka form 6 unataka kwenda kusoma uchungaji? Kazi ya kimaskini. Nikasema mwenyewe nalijua ni kazi ya kimaskini. Ila sitakuwa maskini wala sihitaji hela ya mtu, ila najua nitakuwa tajiri katika Kristo. Ni kweli niliandika barua, nilipa utaratibu, nikaandika ikaenda. Baba Mlunja alinielekeza kila kitu mpaka tuambatanishe na hicho cheti cha form 6 havijatoka, ila imetoka ile nini inaitwa, nimeshaisahau ile. Achana na living certificate, result slip. Akasema nenda Tabora. Nikasema baba, nauli ya Tabora baba ni kubwa mno. Sekibiku aliuza nguruwe lake kubwa sana, ilikuwa special kwa ajili ya mbolea, aliuza anipe nauli niende Tabora kupata result slip niunganishe niende kuomba maombi ya kwenda kusoma. Nilifanya hivyo, mambo yaliendelea. Lakini pia baba umenilea sana. Nisamehe pale ambapo nilikuwa nakukwaza, lakini nafikiri ilikuwa ni akili tu ya kijana tu ulikuwa unanielekeza. Kanipa idara ya vijana, lakini kwa msukosuko kwamba tumpe idara ya vijana, huyu hajaoa kijana huyu sasa haribu. Baba akasema, akawaambia jamani, tumpeni, tumwamini. Hakika nakumbuka kongamano la kwanza nililotengeneza la vijana, walikuja wengi sana pale mlimani. Baba mwenyewe akasema, mwanangu, kunywa soda hii. Ile soda nilielewa. Nilielewa kwamba umeelewa baba. Nakushukuru sana kwa sababu umeendelea kupambana. Barua niliandika 2018 ile ile imeenda kujadiliwa, lakini ambapo nilitaka kuja kukata tamaa ni pale ombi ambapo alijibiwa. Baba, unaniambia mmeenda kwenye kikao mmekubaliana kwamba huyu kijana yuko vizuri, kama vipi hata jimbo tu tumsomeshe. Na ukarudi ukaniambia mwanangu utaenda kusoma, jimbo litakusomesha. Nikasema baba asante. Wakati huo naendelea na kazi hapa za huduma za pale na pale, idara ya vijana hivyo, na mwinjilisti Kawaga. Nakushukuru sana mwinjilisti Kawaga, Mungu akubariki sana. Asante sana. Kwa hiyo tumeendelea. Baadaye, baada ya baba alirudi amefula hasira kweli hiyo siku. Haiwezekani. Haiwezekani, yani haiwezekani. Alifula hasira, nikisema alifula hasira, alifula hasira. Watumishi wapo wanaelewa. Baada ya kwenda kule kuona muhtasari umebadilishwa, anayeenda ni mwingine. Nikasema baba, huu sio mpango wenyewe, sio mpango wa mimi kwenda kusoma. Mungu inawezekana anataka nitumike, lakini kufagia kanisa, labda kucheza na watoto, labda kwa ajili ya idara ya vijana. Baba usihangaike, inatosha, sihitaji tena kusoma.
Summary story yako mchungaji, tumaliza.
Amen.
Summary yako.
Kwa hiyo baba baada ya kukata tamaa, na mimi nataka nikate tamaa, nilikuwa najiendeleza na mwenyewe kiuchumi. Nikaanza nikufungua mashamba makubwa, tafuta mashamba sasa mwaka huu nataka nalima tu, sitaki kwenda kusoma uchungaji.
Sitasahau nilikuwa Liamluki kwenye shughuli za vijana, ndipo mchungaji aliyekuwa idara ya vijana kwa wakati huo Mlelwa akanipigia simu wakati baba ameshakuja tayari. Unaondoka unasema sijui kama unaenda, ila naamini utaenda. Ulikuwa hujaja, alikuwa. Kwa hiyo nikiwa kule Mlelwa ndio ananipigia simu akasema mwanangu alikuwa amelazwa wakati huo. Nimelazwa mwanangu, ila unatakiwa kwenda Kidugala. Amenipigia Jumatatu kwamba Jumatano unatakiwa uende. Kwa hiyo narudi namwambia baba, mbona amenipigia simu? Anasema mwanangu ndio hiyo, japo sijaambiwa lakini unatakiwa kwenda. Nashukuru Mungu nimeenda Kidugala. Baba nakushukuru sana. Mchungaji Mgaya, uliibua kitu kingine ambacho hakikuwepo. Nakushukuru kwa ajili ya hilo. Na ndio maana bado unanipa shida mpaka kesho kutwa. Na naomba hii shida itoke. Nimeenda kusoma, nimetoka huu usharika kama mnavyoona hili kanisa lilivyo. Halina hata alama ya kompyuta wala chochote kile hakumu. Kwamba huyu mtu atakuwa mtaalamu, hapana. Nimefika pale Kidugala, mwalimu ndo anataka kutengeneza hiyo mitambo kwa ajili ya kufundisha online. Kuna kijana mmoja anaitwa Mayombo, mchungaji. Nafikiri alimwambia kuna kijana anaweza kafanya hii kazi. Huyu mchungaji aliniletea kompyuta kama 6 hivi, kama zilikuwa zishaanza kufa. Fungua hizo kompyuta. Zile kompyuta nilizifungua, zikawaka, zikafanya kazi na tukatengeneza kila kitu kikawa vizuri. Nafikiri baba ndio maana anasema wewe ndio uliyeniibua. Kama kuna mtu anajua kama mimi ni mtaalamu, basi wewe ndio uliyeibua. Kwa sababu bila wewe hata pale Kidugala ningejifunza liturujia na Biblia, ningeendelea na maisha mengine basi. Japo kinanipa tabu hicho kitu, lakini Mungu anisaidie. Amen. Ninawashukuru sana washarika wa Kijombe, mitaa yote, idara zote, vijana na washarika wa kawaida, watu wa Liamluki mmetoka huko, watu wa Liadegwe na mitaa mingine yote, na wainjilisti wote. Mmefanya kazi kubwa sana mpaka mimi hapa nilipo. Kwa kweli sina cha kulipa, sina cha kuwalipa kingine, ila ninawashukuru sana. Amen. Ninawashukuru mno. Baba hapa amesema miaka 3 ikipita hakuna mwanafunzi mwingine alienda kusoma uchungaji atanicheki kwa jicho fulani. Hilo tu tumelichukua wote jamani, watu wa Kijombe. Amen. Na mchungaji Mgaya akisema neno ndo amesema, yani limetoka yani hivyo. Namfahamu yuko serious sana. Amen. Lakini naomba nimshukuru mtu mwingine, babu Mzee Kibiki. Nakushukuru sana baba. Nakushukuru. Nafikiri alijua na aliamini kwamba hiyo karama niko nayo. Akasema mjukuu utasoma.